Mwaka 2013 katika nchi ya Sudan Kusini kulikuwa na vita yenyewe kwa wenyewe. Watu waliuawa, wanawake walibakwa na wanajeshi wa msituni, watoto waliishi bila makazi, nchi ilinuka damu. Miili ya watu ilitapakaa kama mizoga porini. Huu ulikuwa ni wakati mbaya kwa taifa hilo. Mtaalamu wa kupiga picha za maeneo magumu na machafuko Jan Grarup kutokea Denmark alitua nchini Sudani na kamera yake tu, akiwa anazunguka katika maeneo yaliyojaa changamoto, umasikini na athari za vita. Macho yake yalivutiwa na mvulana mdogo aliyekuwa amevaa jezi ya AC Milan iliyochakaa sana. Mgongoni mwa jezi hiyo kulikuwa na jina la nyota Super Mario Balotelli, namba 45. Mpiga picha huyu alikuwa shabiki wa kutupwa wa AC Milan. Kuona jezi ya timu anayoipenda katika hali hii ya uchovu na umbali mrefu wa Sudan na Italia kulisisimua sana moyo wake. Alimsogelea yule mtoto kwa upole na kuanza kumuuliza kama yeye ni shabiki wa Milan. Dogo akasema ndiyo na anampenda Balotelli. Licha ya kuwa imechakaa na kuharibika, aliona jinsi mtoto yule alivyokuwa anaipenda ile jezi, akajawa na huruma. Grarup alimpa pendekezo la wabadilishane jezi. Mtoto apewe jezi mpya kabisa ya AC Milan na yeye achukue ile ya zamani. Mtoto alikubali. Siku hiyo alipata jezi mpya safi na nzuri, kitu ambacho kwake kilikuwa kama ndoto. Kwa upande wa Grarup, ile jezi ya zamani haikuwa tena nguo tu, ilikuwa hadithi, ilikuwa ushuhuda wa maisha ya mtoto huyu na maelfu ya watoto wengine wanaoishi katika mazingira magumu. Aliporudi nchini Italia, Grarup alichukua ile jezi na kuipeleka makao makuu ya klabu ya AC Milan. Viongozi wa klabu waliguswa na simulizi hiyo. Badala ya kuiweka tu kama kumbukumbu ya kawaida, waliamua kuiweka kwa fahari katika makumbusho ya klabu yao ya Mondo Milan. Itakuwa hapa daima kama ishara ya matumaini, uvumilivu na nguvu ya soka kuunganisha dunia. Lakini haikuishia hapo tu. Kupitia picha hii, wakati AC Milan inafanya sherehe ya kutimiza miaka 122 mwaka 2021, iliamua kutoa mchango mkubwa wa kifedha kwa UNICEF ili kusaidia watoto wa Sudan Kusini. Na hapa ndipo dunia ilikumbushwa kitu muhimu sana, kuwa kamera si kama zinavyotumiwa na Mo Vibe kuwapiga picha warembo taifa. Ni lugha ya matumaini, ni daraja linalounganisha watu, na wakati mwingine ni nuru ndogo inayoweza kuwasha tabasamu katikati ya giza kubwa. Mtagi kameramani unayemjua, mwambie katika mikono yake amebeba kitu cha thamani kubwa sana, aache kuitumia kupatia mademu wa Instagram na chuo. Kupitia picha moja anaweza kubadilisha ulimwengu. Mimi ni Steve Champion.